Na tena kitu yenye inaweza sumbua Ruto, opposition ikisimamisha Babu Owino as a presidential candidate.
Ati?
Opposition ikisimamisha Babu Owino as a presidential candidate.
2032 ama hii 2027?
Hata hii 2027 hii chama ya Babu itaemerge kukuwa namba ngapi? Na hata sahii Babu akisema ana launch party yake leo, ODM itabaki empty. Haya, Babu Owino hajawahi kosana na Raila, Sifuna hajawahi kosana na Raila, but mimi nakwambia ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, write this thing to book right now. Wakifanya mistake yoyote, wa expel Babu Owino ama wa expel Sifuna, vijana watatoka ODM. Mtu mwenye alikuwa anakutetea unaona amelala, ni ngumu sana. Imenichukua, ni ngumu sana. Juu sikuwahi naamini, naweza amini mzee anaweza pumzika wakati huu. Sikuwa naweza amini mimi nitangulie baba. Mimi nilikubali, hata kama ni figo yake ilikuwa chafu, wangechukua figo yangu yote mbili wampatie, hata kama ni mara yangu ningempatia, hata kama ni roho, sababu akili ndio sina, lakini hiyo ingine iko, tungempatia.
Inakuja Tongwa Nguvu, I go by the name of Ochino, the only Kenyan who is a man, a boy, and also a friend. And of course, when you see us seated here, it's because we're having a conversation that you've requested for us to have. And a lot of people have been asking, there are some things that are going around online, and wanataka kujua what is the feeling on the ground, what is the feeling with the normal mwananchi hapa hivi chini. And we saw it wise to invite Mr. Kimbikimbi on the show. Kimbikimbi, shukran sana.
Yeah, man.
When we reached out, at least you never hesitated for us to be on this show.
Thank you.
And we're very glad and honored with your presence.
Thank you. Thank you, bro.
Today's conversation is a conversation that touches on the political developments that have been happening in Kenya.
Okay.
And in the online space, we have known Kimbikimbi to be a person who usually has very interesting but comments that are for the people of the common mwananchi, the thoughts of the common mwananchi on the ground. For you, we have known you as a supporter of Baba Raila Amolo Odinga, and with his untimely demise, I'm sure it affected you in a lot of ways. And I was even seeing your post online, and kaona bado huko umetulia, but at least I hope today's juu kwa aje regarding Baba's death. We can just start with that and the current atmosphere that iko that now that Baba is no more. Wewe kama Kimbikimbi, where did this death, the news of Raila's death, ilikupata wapi?
Okay, thank you very much, my brother. First of all, I appreciate your invite.
Yeah.
You are doing a great job. In country nowadays, the situation, there is no job. So, lazima mtu ajitume. You are doing a good job. Kenyans, please support this channel. Kama wewe ni mheshimiwa mahali, unataka kufanyiwa interview, ama maybe uko na biashara unataka kufanyiwa advertisement, please contact hawa kwa hiyo bio yao. They are good people. Mtanini. So tukiendelea, mimi sitaongea English ndugu yangu.
Yeah.
Najua masomo naye ilinikataa. Lakini tutapambana.
Sawa.
Yes, kitu ya kwanza nasema pole sana kwa Wakenya kwa ujumla kwa loss ya baba.
Okay.
Baba alikuwa kama miti kubwa sana yenye ilikuwa inafunika ndege wote na wanyama. Chini ya baba ilikuwa na wanyama aina mbalimbali. Chini ya baba ilikuwa na nyoka, ilikuwa python, ilikuwa ndege ya vulture. Chini ya baba ilikuwa na njiwa, ile dove. Chini ya baba ilikuwa na kuku. Chini ya baba ilikuwa na wanyama tofauti tofauti. But wakati baba unajua baba hatuwezi sema ati amelala. Baba hajalala, baba alichukuliwa. Ile muliona ilikuwa inasikwa pale, ilikuwa tu ili jamii yetu isiseme, oh, Raila tunataka body. Are you getting me right?
Yeah.
Ile mlikuwa mnaona pale State House, yenye mlikuwa mnaona hapo nje, hiyo haikuwa baba.
Baba already was taken. Hiyo usiku inaamuka kesho, news inakuja Kenya, ilisumbua serikali ya India kutengeneza mtu kama baba wawekee watu, sababu baba alichukuliwa na gari kama Elijah. Ule sio baba amelala pale, baba ako mbinguni na malaika,
Kuna watu wenye wanasema Baba has not died, he transcended.
si ndio? Hiyo sasa kutranscend inamaanisha nini?
But for you, hiyo siku ulikuwa wapi? Hiyo news ilikupata wapi?
Okay, hiyo news ya baba, mimi nilikuwa najua hiyo wiki yenye, unajua kama unapenda mtu na unafollow mtu sana, anything happen to that guy huwa unaifeel kwa body.
Uliona kwa TV ama mtu alikwambia?
Yani nilikuwa nasikia yani mwili yangu ni bang bang, yani kuna ile hisia unahisingi kwa mwili yako, something is not good, something is not good. Kuna kitu haifanyiki poa mali, unaona. Sasa nilikuwa nalala, niko naamuka, singizi naisha. Kumbe baba pia ni mgonjwa huko. Mungu anataka ku. So ikafika mahali nikazima simu juu watu pia walikuwa wananipigia wakinisumbua mpaka health ya baba, mpaka waheshimiwa, mpaka naogopa kuwajibu. Wananiambia tuambie tu, kama mtu kama John Mbadi anauliza Kimbikimbi ni aje poa, baba anaendelea aje, hii news tunasikia umesikia? Nikasema ah, sijasikia, nikakata simu. Sababu gani? Kama yeye Mbadi ni mheshimiwa na yeye anaogopa kusema hiyo news, wewe utamwambia aje?
Yeah.
Maybe anakurekodi na kona watu wa media. Irudi kwa watu wetu, ati umesema ati baba ameenda na baba ako hai, unakuja kuchomwa mahali huko.
Yeah.
Sasa nikazima simu nikalala. Kuamka asubuhi napata huyu daktari ya Kura Court wa Third Way Alliance, napata kama nimenipigia a confirm ground inasema aje baba ameenda. Nikampigia back, akaniambia Kimbikimbi, hebu confirm kama baba ameenda juu news yenye inanifikia mimi siwezi ongea, wewe mtu wa ground ndio utareact tujue kama ni kweli.
Yeah.
Haya, Mbadi tena ndio huyo Akibo, yes sir. Naongea na nani? Mimi ni John Mbadi, kuna news inanifikia hapa, lakini hebu confirm. Wameogopa hata kupigia mama Ida, unaona, waliogopa hata kupigia Ida simu niulize kama mama, baba ako hali gani?
Yeah.
Unajua unaweza pigia mtu simu ati baba ameenda, aende na huyo pia azimie, unaona.
Yeah.
Akaniambia wewe hebu chunguza tu online, rafiki zako online wenye wako ng'ambo wakuambie. Mimi pia nikaona iko too much, too much, too much. Kukaa kidogo, huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa Murkomen. Naona amepost kitu, nasema ni serious. Mimi nikaenda Jacaranda, ilikuwa ni saa 1 saa 2 hivi asubuhi.
Asubuhi.
Mimi nikaenda Jacaranda nikapata Moshua nao ameshalia mpaka amelia na Nuru Okanga amegeuka mwendo wake. Vijana wakaniambia wewe ndio tuongoze mpaka town CBD, tunataka kwenda CBD. Sawa, wakaniweka mbele bwana, sirudi hata nyuma. Wamenibeba mpaka na pikipiki. Hiyo siku simuliona watu walikuja mpaka CBD, vijana mpaka town, yeah.
So mlitembea kutoka Jacaranda hadi town.
Na hiyo nini ya baba imekuwa mzito kwangu sana. Unajua mtu mwenye anakuona kwa mtazamo ya mbali hajui wewe unapitia nini. Sio lazima ungeenda ureact kwa kamera ulie ndio watu wajue unaomboleza. Si lazima ungefanya visanga vituko ndio watu waone unaomboleza. Bwana, mimi nimewahi wenye unaona wana react, wao wenye wanaona ati wengine wamefaint, wengine mtu ako na baba ako na mama mzazi, wewe umewapoteza at age of 5. Mtu mwenye alikuwa anakutetea unaona amelala, ni ngumu sana.
Imenichukua, ni ngumu sana. Juu sikuwahi naamini, naweza amini mzee anaweza pumzika wakati huu. Sikuwa naweza amini mimi nitangulie baba. Mimi nilikubali hata kama ni figo yake ilikuwa chafu, wangechukua figo yangu yote mbili wampatie. Hata kama ni mara yangu ningempatia, hata kama ni roho, sababu akili ndio sina, lakini hiyo ingine iko, tungempatia. Lakini sisi tunasema asante kwa President Ruto, sababu President Ruto apart from being competitor wa baba, ni kijana ya baba. Baba ndio mentor wake, unaona. Apart from being competitor, ni personal friend ya baba. Nasema hivyo kwa nini? After election na 2022 watu walikuwa wanaandamana hapa nje, wakasema baba amepotea, wakasema Morris amekuwa kidnapped. Mtu aliniita nikaenda mahali baba na Ruto walikuwa comfortable. Hapa nje inaungua, huko ndani wako very comfortable. Nikafika hapo nikaambiwa simu yangu ikachukuliwa kwa gate, wakanisearch kama niko na kamera, nikaingia nikakaa nao. Sasa hiyo huku kunaungua, nyinyi mnapigana, William Ruto anawekea baba kahawa pale ndani. Unaona? Sasa nyinyi mnakufa kifo yenye mjui. Unaona? These people are friends, are like brothers. Wanakunywa kwa kikombe moja. We raia wa kawaida unapiga mbukusu, unapiga mnandi, na usiku hao wanakunywa kwa klabu moja. Nani mjinga?
Raia.
Raia. So tulikuwa wapi kwanza?
Sorry, because me leo hata venye maybe I hadn't told my viewers, today's conversation with Kimbikimbi is just a recollection of who Raila was in the eyes of just the normal mwananchi. Because a lot of people wenye tumekuwa tukiinterview hapa, the political analyst, wanaleta the political side of it. So tulikuwa nataka tukikaa na wewe inakuwa tu ni story tu, because so that tuweze pia kuinternalize just who Raila was na venye alikuwa na relate na supporters wake.
Unajua personally Raila alikuwa ni mtu mwenye ni mtu humble sana. Personally life yake alikuwa mtu humble, then alikuwa mtu strict kwa sheria. Ya pili, Raila alikuwa anatoa pesa. Wacha hii narrative yenye watu wanasema hata alikuwa anatoa pesa. Raila alikuwa anatoa pesa kwa rally zake, lakini hakukuwa anataka kamera imshoot kama anatoa pesa. Watu wengi wanaendanga kwa kamera wanatoa bunch of money wanapeana. Baba alikuwa anatoa pesa mingi sana, lakini hakuwa anataka atoe pesa kwa kamera. Kama unataka the most protected man in Kenya in his entire life till his death, huyu Raila. Raila alikuwa protected kuliko hata Ruto.
It's true.
Was a very powerful man in this nation that will never ever find a man like Raila. Ruto will come, Ruto will go. Gachagua will come, Gachagua will go. Babu will come, will go. Mbadi, nani, whichever politician, they'll go. But there was none will write a legacy like of Raila Odinga. Family man. Ukienda jioni nampata amekaa pale, amevaa gumboot, amevaa kinyasa, akuna wajukuu. Saa ingine unaenda pale Opoda unapata anachunga ngamia, ako mpaka na ngamia kwake.
I saw kwa mapicha.
Unampata hapa kuna horses ana ride. Very peaceful man. Unampata hapo anakula mboga ya kienyeji, samaki ni obambla, kuku ni kienyeji imechemushwa. Bwana. Unajua watu wenye wajatembea na Raila, wajakaa na Raila, they don't know that man personally. They know Raila politically, but personally Raila ni mtu alikuwa anamheshimu Mungu. Unampata akona kama Bible kake, eh? Anakuambia Noah, Ibrahim alianza safari, anaenda hivi. Sasa sisi tunaenda Nairobi, enda Nairobi. Usiogope kwenda Nairobi. Kwenyu ni Kisumu, lakini enda Nairobi. Ukifika huko wewe ushindi Ibrahim bwana. Ibrahim aliambiwa go to the land where I'll show you. Leave your family, leave everything, go. I'll bless you. Whoever bless you, I'll bless. Whoever curse you, I'll curse. Raila alikuwa na hiyo spirit ya Ibrahim.
Yeah. Kimbikimbi, nataka nikurudishe nyuma kidogo tu. Kando na siasa yenye inafanyika saizi, sijui ya ODM kina Babu Owino kina Sifuna, hiyo tutafika huko. But wewe kama Kimbikimbi, obviously growing up ndo kuja kujua Raila, unamwona kwa TV, unamsoma kwa gazeti, unamsikiza maybe kwa radio Ramogi. Your first interaction na Raila Amolo Odinga ilikuwa lini? Ile yenye sasa amekusalimia ndio anakupea attention. Achana na ile ati umemwona kwa rally. First interaction yako ya kwanza ilikuwa gani?
My first interaction yangu na Raila ilikuwa Kamkunji. Ilikuwa ni Sabasaba, sio Sabasaba. Ilikuwa ni siku yenye tulimtoa airport wakati wa uhuru, tukimleta nini hapa, tulikuwa tunamleta Kamkunji ama Jacaranda. Nakumbuka wakati Sonko alimwaga mafi kwa nini Jacaranda, nakumbuka.
Yeah.
Sasa wakati alitoka, alikuwa ametoka US ama UK, kitu kama hiyo.
Alikuwa ametoka London. Ilikuwa hiyo sema UK, yeah, one of them.
So wakati tulienda airport, ilipata kama ni tumehype watu Jacaranda. Sasa kuenda airport, Raila ananionanga, lakini hajawahi ni meet, anijui. Morris ndiye anamwambia, ona ni ule mwenda wazimu. Ule mwenda wazimu. Akasema, hajakuja nisalamia. Enda kumsalamia. Unajua baba was a king. Lazima unainama unamsalamia. Nikaenda nikainama nikamsalamia kwa heshima.
Yeah.
Baba akaniambia, ground iko aje? Nikasema tuko nje. Tunangoja utoke.
Yeah.
Watu wengine walikuwa na yeye Kalonzo wanasema, hey, ground is very weird. Baba naye unajua ni shujaa, anasema maskari wamefunga wapi? Huh. Kitu fani na Raila, Raila ni mtu mahali ulikuwa unamwambia hapo usiingie, hapo sasa ndio ana face. Si ati unamwambia usiingie hapa, alafu anakupatia mgongo.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Unamwambia usiingie hapa, sasa hapo ndio ana face. Tumetoka airport. Kwanza tuliambiwa tusiingie airport. Tuliingia airport, unaingia tu mmoja ukijishika hivi. Unaona pale entrance mahali kuna unafanyiwa check in.
Yeah.
Unaingia tu pole pole.
Ni kama unaenda safari yako.
Kama uko tu shughuli, unaenda unakaa tu pale kwa waiting, unakaa tu.
Yeah.
Unadhani na sasa hii unajua GSU jeshi nini wamemwagwa airport kila mahali. Hii sura yangu nimevaa mask mpaka kwa mapua na macho ine. Nimekaa tu mahali.
Yeah.
Nikishasalamia Raila, Raila akaniambia wewe wamekujua, weka hapa. Sasa tukatoka airport. Kutoka airport sasa hapo ilikuwa noma. Huh? Tumeshika barabara, umeratia gas. Barabara ni white.
Yeah.
Gari ya Raila yenyewe nilikuwa ni, unaona walikuwa na kina Kalonzo, then kuna unaona hii nini? Hii V8. V8 inakuanga na kiti moja hapa katikati, alafu kuna zile viti ndogo ndogo nyuma za watu wawili.
Zinatolewa kwa boot. Yeah.
Mimi niliwekwa hapo kwa boot. Gari ya bamba hata mnarusha tear gas nje. Bu, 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 bu. Nje iko tear gas ndani, mnapumua fresh air. Wenzangu walikuwa wanateseka hapo nje. Baba anatoa tu kichwa hivi. Anasema fire! Mama yenye inarushiwa polisi. Rta, dakika moja. Nafungua kidogo.
Yeah.
Baba anarudi ndani. Kuna makosa mistake ilifanyika. Polisi alirusha tear gas kama baba ako juu. Ikaingia ndani. Baba akaingia, alikuwa na nini? Alikuwa na ni kama gas ingine ina neutralize tear gas.
Raila tear gas ikuwashe, tear gas inakuwa ni kama hewa tu safi.
Inatulia.
Raila alikuwa amejipanga bwana. Anatoa tu kichwa mara moja. Kama watu wamesha lose hope. Anatoa kichwa tu, vidanya fire. Wimbo inaimbwa jeshi ya baba. Hiyo wakati umesikia jeshi ya baba, mawe yenye itapiga gari ya polisi pale.
Na mlikuwa mnajipanga zile sasa mnajua mnaenda ama ile tu usiku maybe tuseme akikuja airport kesho mshajua tunatoka tunaenda, ama mlikuwa na groups za WhatsApp?
Unajua Raila mwenyewe, Raila hakuwa na mobilize watu. Raila never mobilize anybody. Raila never pay anybody ati kuja kwa maandamano. Alikuwa anapendwa na watu. Then by that time, nimeanzia mbali wakati ya Uhuru. By that time government ya Uhuru ilikuwa inanyanyasa watu sana. Ilikuwa na crisis. But mi naweza sema baba hakuwahi taka kusimama kukuwa president.
What do you mean? Sema amekuwa akisimama each election.
Hakuwahi taka kuwa president. That is fact. That is due to my, according to my research. Hakuwahi taka kukuwa president. Juu angetaka 2007 angekuwa president. But alikuwa ameweka country, nchi ya Kenya aliweka kwa roho yake. Alisema Kenya ni kubwa kuliko mimi individual. Kama President Ruto alikuwa na insist, hakuna haja uachilie kitu. Hakuna haja uachilie kitu. Wacha wenye wanaenda waende, lakini angalau tumeteach watu wengine lesson, hawatawahi grab kiti tena. Raila akakaa chini akasema, ilifika mahali alienda mochari. Aliingia City Mochari, baba aliingia City Mochari. Kuingia City Mochari, nakumbuka tulikuwa nyuma yake. Akitolewa huyu mtu kwa friji, anaitwa Otieno. Amefanywa nini? Amekufa kwa maandamano. Otieno amekufa wapi? Kwa maandamano. Njoroge amekufa wapi? Alikuwa mwizi. Njoroge alikuwa wapi? Ni mwizi. Wafula amekufa wapi? Kwa maandamano. Mutinda amekufa wapi? Kwa maandamano. Irongo amekufa wapi? Ameipata kwa duka ya mtu kama anavunja. Baba alienda City Mochari, akakuja akaenda Chiromo, akaenda Mbagathi, akaingia Kenyatta, alizunguka mpaka Mama Lucy. Akasema enough is enough. Wacha ikae. Sitaki damu kwa mkono yangu. Unaona? Alisema Kibaki ameichukua. But mimi nashukuru Mungu sababu hata kifo ya Raila hajakufa na uchungu mingi, hajasafa. Like ukiangalia venye Moi alikufa, Moi amekufa na uchungu mingi sana. Amekufa mpaka amekufa akiregret vitu mingi sana. Angalia mtu kama Biwott, total man, died with a lot of regrets of his life. Angalia mtu kama Kibaki mwenye hiyo damu ilikuwa kwa mkono yao. Amekufa kama kila mahali inamuuma kwa mwili. Amekufa akiregret. Let me put it this way. Whatever you are doing in this earth, I want you to know that there's God who is watching. Don't kill people because of power or personal interest. Una grab mashamba ya watu, unaua watu, una frame wenzako wanauawa juu ya cheo. Msichana anakuja kwa ofisi yako kutafuta job, unamwambia lazima nikuonje. Utaonja, but labda ukuwe unaishi kwa peke yako kwa hii dunia. Baba amekufa kifo ingine yenye hakuna mahali ana regret kuishi. Hakuna mahali Raila ame regret. Unaona? Raila Mungu alikuwa anamsukuma sababu Raila alikuwa mgonjwa.
Alikuwa anatembea na ugonjwa kwa mwili, lakini haikuwa ile serious. Akaenda Dubai kuangaliliwa mguu, ilikuwa na shida inakwama. Akaambiwa hii sasa ende ujaribu kienyeji. Akapelekwa India, akapewa kienyeji siku 3, mguu ikarudi sawa. Akatoka akiwalk, akakuja akakaa chini, akasikia tu pumzi inamuisha, hausikii uchungu mahali popote. Unaona kifo nzuri, unasikia tu mwili imechoka, unatamani kulala, unaita watu wako, unaongea nao, una bless familia, alafu unalala tu na amani. Are you getting me right? Hivyo ndio Raila amekufa. Hajakufa kifo ya kuregret, mimi nilifanyia huyu hivi hivi. Ndio maana na tena Raila ndio kiongozi wa kwanza mwenye amelala kama kuna wanawake wametokelezea na watoto, ati huyu alikuwa bibi yangu, huyu alizaa na mimi. Umeona?
Sijasikia bado.
Umesikia wapi?
Sijasikia.
Hey. So kumaanisha he was man with a lot of honor and dignity. Yes.
I guess hadi hapo kwenye tumefika, I think it's good enough at least pia nimekupea time so that you can be able also to tell us who Raila was, him himself as a person apart from the politician, sababu watu wengi sisi tumekuja kumjua na politician. Na venye umesema yeye alikufa as a dignified man, hakuwa na hizo aibu mingi mingi, but hizi tukishift tukiingia kwa siasa.
Hata wewe sahi kifo nzuri, heri upate ajali ukufe on the spot ama ucollapse ukufe on the spot. You know why I'm talking like this? Kwa society watu hatupendi. Unanipata? Na nisikudanganye, umelala ward wiki moja, watakuangalia. Wiki ya pili watakuacha. Unanipata? Wiki ya pili watakuacha kabisa. Utakuwa umeanza kuwachosha. Mwenye hawezi kukutoroka kwa maisha, heri umpende mama yako. Bibi anaweza kukuacha, ndugu anaweza kukuacha, mtoto wako hawezi kukuacha, na heri upende familia yako. Familia cannot leave you. Kwa mfano, wakati Raila alikuwa mgonjwa, ako kwa kitanda huko, alikuwa na mtoto wake Winnie. Kwa mfano, wakati Gachagua alimpichiwa, pressure ikamchukua ikampeleka Karen, alibaki na nani?
Niko na familia.
Government official wote mpaka MP walimuacha wote, akanyang'anywa gari kama dogi. Sasa gari kila kitu salinyang'anywa, akakuwa stranded. Alibaki na familia. Salute to Mama Dorcas, very strong woman. Salute to Mama Ida, very strong woman. The same thing happened to William Ruto. Wakati Uhuru Kenyatta alimdharau Ruto, akachukua Mudavadi akamweka Matiang'i, akaweka anacheza role za Ruto. Ruto alikuwa anadharauliwa bwana. Wageni wanakuja Kenya, hata Ruto ako na roho safi by the way. Wageni wanakuja Kenya, Ruto asalamiwi. Ruto anasalamia tu baba, Ruto anampita hivi. Mungu ni nani? God can turn table around. Sasa hivi Ruto atakula. Anakula kitu yenye Mungu ndiye amempatia. Are you getting me right?
Yeah.
Hiyo nimelearn kitu. Nimelearn kwamba hii maisha hakuna shida yenye ikosangi kukua na mwisho. Hata we maybe familia wanakudharau.
Ah, sidhani.
Hawatakuonyesha kwa macho yako.
Ah.
Siku moja ufanye ujinga ingine moja tu ndio utasikia yenye wanakuambia. Hata kama sio familia, kuna miongoni mwa mabeshte wenye wana, haiwezi kosa, kuna mtu tu anakuongelea mbaya lakini hakuambii. Mimi wacha nikwambie, leo asubuhi nilikuwa na conversation na beshte yangu ako ng'ambo. Beshte yangu huyu amekuwa akisaidia watu sana na donate, anafanya nini, anafanya nini. Leo ameniambia kuna jamaa amemuinvoice kupiga simu, Wenye amesaidia chenye wanaongea kumuhusu, hiyo besi alikuwa na record venye wenye wana amesaidiwa na huyu amesaidia wamemsengenya baba. Yaani nilisema hii dunia bwana, heri umpende mama yako.
Kuliko mtu mwingine yoyote. Nataka sasa Kimbikimbi tuingilie, because hii interview ni very interesting. Sijai kuwa na interview kama hii because hii ni story tu. Na napenda pia venye iko hivyo, at least pia tuweze ku at least wind down, because tumekuwa tukiongelea some very heavy things kwa hii channel. Saizi sasa venye Raila yuko ni kama watu wameanza ku speculate chama yake ODM yenye ameitengeneza for almost 20 years. Hata walikuwa celebrate ODM at 20. Ni kama kuna msukosuko huko ndani, vijana ni kama wanapigwa huko ndani, watu kama kina Babu Owino, Edwin Sifuna, akina Caleb Amisi ni kama wanapigwa sababu ni kama wako na maono tofauti na wale viongozi wazee especially wenye wako kwa chama na wanashikilia positions.
1992. 1992 Raila Odinga, baba ya Raila alikuwa na chama, na Raila Odinga alisimama na baba yake kwa hiyo chama yake. Raila alikuwa kuwa MP, baba akakuwa MP. After Oginga Odinga kukufa, chama ya baba ya Raila ilikuwa, Raila aliform chama yake. Unakumbuka? Yaani Raila hakuform chama, alisimama na chama ingine tena.
Yeah.
Akawacha chama ya baba yake. Unaona? Kuwacha chama ya baba yake, akawin nayo tena election Kibra. Lang'ata ama Kibra? Lang'ata ilikuwa Lang'ata kwa hiyo time.
Yeah.
So chenye nataka kukuambia, mahali pako na watu hapo kosangi hii msukosuko. Unaona? Na kwa hii life ni ukweli venye nilikuwa nasema, mambo na kukua kiongozi sio kitu ati unachukuliwanga unakuwa. Angalia Bible, David was anointed to be a king of Israel. David himself hakujua kwa anointed kukuwa king. Unaona? Wakati maybe kuna watu strong wenye wako na mionekano kwa chama, lakini the king is only one. Hawawezi kuwa wafalme wengi. Kenya watu wanasimamanga president wengi na the chosen one anakujanga na kuwa mmoja.
Moja.
Hata watai wakuwe na vote inatoshana, lazima kiongozi akuwe mmoja. Unaona, ni same as football. Mnachezanga maana mpaka mna tie mpaka mnaenda penalty. Unafungwa na bao tu moja, unakuwa champion.
Yeah.
So ODM ni chama yenye imejengwa kwa msingi na uzalendo ya wa Kenya. ODM, mtu asiinterpret ODM sio ya Wajaluo peke yake. Juu founder members Norman Njaga ni Mkikuyu, William Ruto ni Mkalenjin, Kalonzo Musyoka Mkamba, Najib Balala Mswahili. Haya, walikuwa na nani? Huyu Raila Mjaluo, Mudavadi Mbaluya. Unaona? No, Duale alikuwa hapo. Akina Ekuru Aukot walikuwa hapo. Formation of ODM. Unaona? So ODM haikuwa chama ati ni ya Wajaluo. Unaona? ODM ni chama ya Kenya ya kiuzalendo.
Yeah.
So sahii ni ukweli ODM baada ya kifo ya baba imekuwa na mambo mengi of late. Hapa ODM ndio kuna watu wanaamini wanataka kingpin. Hapa ODM ndio watu wanaamini mimi ndio niwachwe na chama, na chenye iko sahii ni time ya vijana. Unaona? Unakumbuka kama Sifuna alikuwa anaongea, Raila akakama out akadefend Sifuna akisema Sifuna wacha aongee, sababu kila mtu akona haki ya kuongea.
Kuongea.
Haya, Babu Owino hajawahi kosana na Raila, Sifuna hajawahi kosana na Raila, but mimi nakwambia ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, write this thing Book right now. Wakifanya mistake yoyote, wa expel Babu Owino ama wa expel Sifuna, vijana watatoka ODM. Unaona? Wakifanya mistake, wasimamishe Babu Owino, wamwambie toka, sisi tutafuata, watu wengi watafuata Babu.
Na wale watu wenye wanasema ati Babu na Sifuna hawana supporters, wamekuwa wakienjoy support ya wafuasi wa Baba. Unataka kusema oh, they are wrong?
Hakuna shida. Venye nilikuwa nakwambia David pia alikuwa na enjoy support ya wafuasi wa Saul. Wakati David alienda kaua Goliath, mafans wa Saul ndio walikuwa wanasherehekea David wakisema Saul ameua watu thao, Daudi ameua watu thao na thao milioni, mamilioni. Are you getting me right?
Yeah.
So as a father, lazima Babu angeenjoy support ya watu wa baba. That is it. Mahali umeogea ukaukangi hapo. But kwa sasa ODM bado iko imara juu iko under youth leader Oburu Odinga. Unaona?
Yeah.
Na Oburu pia ni mtu mwenye huwa apendangi mambo mingi. Oburu yani Oburu apendangi mambo mingi, totally apendi mambo mingi. Na Oburu kama yeye ndio youth leader wa hiyo chama, kumaanisha ODM itakuwa tena straight. Unajua Oburu sio mtu unaweza enda kwake usengenye huyu. Unajua Raila ulikuwa unaweza enda kwake, unaongea kuhusu huyu ananyamaza, huyu anakuja anaongea ananyamaza. Yaani alafu anawachukua anawaunganisha, anawaambia sasa sema venye ulikuwa unasema, sema venye ulikuwa unasema. Oburu ni mtu ukianza kuongea ni ati nimeanza kukusengenya na Oburu anakuambia toka uende. Rudi siku nyingine kama uko na kitu mzuri ya kusema. Unaona? Oburu ni fearless man. Ati umeanza kunisengenya na Oburu, Oburu atakwambia
Kanyaga frame.
ama toka kuacha na hiyo story yako. So na babu unajua alikuwa ana accommodate mpaka wenda wazimu. Unakumbuka baba alikuwa anasalitiwa na bado anakuja anakaa na wenye wamemsaliti chini. Unaona? Na Oburu Odinga hataki hiyo mambo ya usaliti. Ukianza tu is better utulie ama utoke. Unaona? Saa hii mahali tunaelekea tunaona light. Raila wa wish yake ya mwisho anasema naona mahali tunaenda, lakini maybe hamtafika nikiwa na nyinyi, lakini hapo ni destination, tutafika. Musa alienda akasimama juu ya Mount Nebo akaona Canaan. That is what Baba saw. He saw a new Kenya, new developing country, new technological country. He saw a Kenya free of debt, Kenya free of tribalism, Kenya free of hatred and betrayal. Sasa hiyo alisimama on top peak of mountain akiona Kenya, lakini alisema aje? Mimi sitafika na nyinyi guys. Unaona hiyo statement peke yake inafaa ikuambie Baba was preparing us psychologically, kwa sababu wazee wakitaka kwenda huwa wana nini, wana predict. Kwa mfano siku yenye baba alikuwa na nini anaenda, ukiangalia hali ya anga ilibadilika tu ghafla, vup. Usiku kama ulikuwa unatembea usiku, ulikuwa unaona nyota, mwezi iko imezungukwa na mastaa hivi, unaona kitu kama ring ina resemble the elder living people.
Yeah.
Unaona? So ODM, swali yako umeuliza vizuri. ODM naye iko na msukosuko kwa saa hii, na wenye wanatingika ni wenye walikuwa wamezoea kudandia koti ya Mzai. Kuna koti unaendaga kwa duka kwa Kijaluo inaitwa Siemgeloth. Kuna wenye walikuwa wanaonyesha tu na kijiji, huyu peeni pale, huyu peeni pale, huyu peeni nomination direct, huyu peeni pale, inaitwa Siemgeloth. Saa hii 3/4 ya wabunge wenye walichaguliwa na ODM, wenye wamechaguliwa na ODM, wengi wao home mbele ya Mwenyezi Mungu. 3/4 mpaka magavana wengine. Kuna magavana wanaenda home hapo ODM yenye unaona hii.
Mbona mnasema hivyo na bado kuna chance wapi wata campaign?
Si wa campaign. Kuna watu hawakuwa wanapendwa na watu, lakini walikuwa wanapendwa na chama.
Chama.
Na tena unajua chama ya ODM, baba alikuwa na nguvu kuliko Oburu. Baba kuna power. Baba akikuwekelea mkono kuna uongozi. Unaona? Baba alikuwa anakuja kwa ground, hata kama amesimama tu 1 minute aseme amekuchukua tu, amekuinua mkono akasema haya. Watu wote wameshakuvutia.
Watoto.
Wewe sasa ufanye hata campaign. Unaenda tu kwa rally ya baba Kamkunji, Meru, Nyeru. Wewe una Orengo, Jim huyu hii governor. Unajua Orengo hakufanya campaign hata nyumbani.
Ile kwa governor wa Siaya.
Orengo alienda siku ya kura akapata kama amechaguliwa. Saa hii hata Orengo kama hajakaa steady, Orengo anaenda home. Kama hajakaa imara, wala la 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 la. Raila amewacha watu wengi kwa mataa. Walai. Na kitu yenye ODM isijaribu kufanya, asijaribu kutoka kwa government. Au venye tuliwachwa kwa government, tubaki hapo. Wakijaribu waseme ujinga watoke kwa government. Mtetezi alienda bana.
Na unadhani hiyo kitu je, watu wanasema baba alisema ameacha watu, ameona Canaan. Unadhani kwa sababu kama aliacha watu kwa serikali na venye Moses umesema aliacha watu wake kwa njia already wakienda. So wewe unaamini ODM hafai kutafuta njia nyingine ati mpya? Hiyo government, that's the way to go, na pia wang'ang'ane 2027 wako pia kwa part of the next government.
Wacha nikwambie. 2027, let me tell you. 2027 ODM will be part of history of this nation, will surprise a lot of people. ODM will win election. For the first time, ODM will produce a candidate from Nyanza, a candidate from Luo, a candidate from the soil, a candidate from the lake. William Odhiambo will stand with ODM. UDA will join you ODM. William Odhiambo Arap Ruto will be the president through ODM. Yes, for the first time, ODM will win election with 54%. Let me tell you this. William Odhiambo Ruto, his son, wacha kwanza fanya, wacha nikwambie. Unajua watu wamekuwa wakisema ati hakuna Mjaluo amewahi ongoza Kenya. Umesikia kitu kama hiyo?
Imekuwa
But let me break this thing. Go back to history. I want you to know Kenyatta was the grandson of Lwanda Magere.
Kenyatta.
Kenyatta. Wakati Lwanda Magere alidungwa na mshale, ilikuwa imepata kama amepewa Mkalenjin. Mkalenjin akaonyesha strength ya Lwanda Magere. Wakati alisema Lwanda Magere alipata kama anaumwa na kichwa. Watu wa kitambo kama ulikuwa unaumwa na kichwa, wanakata hiyo mishipa hivi, damu inatoka, alafu wanaweka herbal medical medicine ina circulate kwa damu, alafu unapona. Jaku kwa na Panadol nini. Sasa Lwanda Magere huyu demu alienda kumkata hapa inamuuma, akasema haiwezi kata, ni mawe. Unaona? Lwanda Magere akamwambia, juu alishapenda ule demu. Na already huyu demu alikuwa ako na bo. Lwanda Magere ni mtu alikuwa anasimama kwa battlefield. So misconception ni real. Alikuwa anasimama kwa battlefield.
Anarushwa mshale ngapi haimuui, inamdunga tu ikianguka. Na alikuwa anaua, ilikuwa ni fight between Luo and Kalenjin. Unaona? Wakatileta ule msichana anaitwa Chibe, wakapea Lwanda Magere. Msichana mdogo mwenye alikuwa 16 years. 14, 13 to 14. Unajua wasichana wa kitambo walikuwa wanapeanwa tu kama ni wadogo, haikuwa na sheria ya human right. Akampea mimba. Wakati huyu msichana alikuwa na mimba, ndio alienda ka reveal Lwanda Magere. Sasa alimwamini, ndiye akamwambia sasa nataka enda hapo kwa kivuli yako, kata hapa. Kaenda akakata hapa, akaona damu ikitoka, akaweka dawa hapo kwa kivuli. Unaona, Lwanda Magere akapona. The next time huyu msichana alijificha usiku, akakimbia kwa Wakalenjin. Being hiyo time Wakalenjin walikuwa wako nini, wako na connection nzuri na Wakikuyu, wakamchukua wakampatiana kwa huko kwa Wakikuyu msichana. Huyu msichana ndiye alizaa baba ya Kenyatta. Are you getting me right? Sasa huyu msichana wakati alizaa baba, sio baba ya Kenyatta. Wakati alizaa baba ya Kenyatta, baba ya Kenyatta akapewa jina ya Kikuyu. Na lakini mama yake alienda naye huko. This is history. You don't know. You are just doing interview.
I'm hearing this for the first time.
Yeah.
Nitaenda ku research after this.
Sasa unaona baba ya Kenyatta akazaa Kenyatta. Kenyatta origin yake ni
Gatun.
Nyanza, Muhoroni. Muhoroni. That's why ukiona Uhuru Kenyatta, Kenyatta alikuwa anapenda sana Wajaluo. Unajua hiyo kitu?
Kenyatta senior ama junior? Uhuru.
Kuanzia senior mpaka junior. Damu ilikuwa inavurutana. Unaona? Alafu unakuja unapata Kibaki. Kibaki anaitwa Obako. Jina yako ingine inaitwa Othanya. Othanya come from little thing called mtu mwenye kichwa yake imekaa hivi. Mtu mwenye ako na kichwa kama meza, yani imetanyore. Unaona Nyika Plateau? Pale juu ni meza, hii kichwa imetanyore. So ndio Kibaki sasa anaitwa Othanya. Walikuwa wanavua, babu yake walikuwa wanavua samaki na babu ya Tom Mboya. Babu yake alikuwa mjanja. Anaitwa Tom Obiero Okindo. Unaona? Anatoka Rusinga. Familia kina unaona ule kijana mwenye alikuja kwa media akisema yeye ni kijana ya Kenyatta, ya Kibaki.
Yeah.
Si alibaki huko. Unaona? Sasa wakati alikuja Othaya, si Kibaki akakuwa huko akaongea terere ni mwega ni mwega mono, akaanza kukula waru, akalea, akaoa Lucy na hao wengine, akazaa kina Jimmy. Na for the time walikuwa wanasikizana Jaramogi Oginga Odinga sana kama hujui. Aya, ili Jaramogi Oginga Odinga awachie Kenyatta kiti, colonial government hawakuwa wanataka Mjaluo akuwe kiongozi juu alikuwa very bright. Oginga Odinga akasema, "Hey, Mjaluo mwenye mnajua ni Mjaluo, mmekataa asikuwe kiongozi. Hey. Kenyatta wuod Lwanda Magere. Chukua." Are you getting it right? Kula tano ndugu yangu. Unapokea injili leo. Noma sana.
I'm sure utegemezea kuacha channel yetu wanasema leo umetupeleka wapi huku? But hii ni history yenye tunaenda ku research.
Do research bana.
Kimbikimbi. Kimbikimbi.
Yes sir.
Tukimaliza, time imeenda sana pia. Tukimaliza, because I'm sure tutakuita tena for another conversation.
Sawa ndugu yangu.
Tukikuita usikatae. Utuambie wewe ongea na PA.
Nitakuja ndugu yangu. Ah, sitaki hiyo mambo. Unajua,
Yeah.
ya kwanza chenye mimi nasema, mtu mwenye ana grow. Ukitaka ku grow, wewe umenijua as a person, as a Kimbikimbi.
Yeah.
I want to remain me. I don't want to remain PA. Are you getting me right? I just want to remain me, Kimbikimbi. I want to make my own decision. Maybe decision mingi zingine nita make zitaniumiza na zingine zitanisaidia.
Yeah.
But hata wewe channel yako inaenda kukua kubwa.
Amen.
Just remain you. Usichague watu ati sasa huyu ataongea ujinga nini nini. Wacha aongee ikue juu yake.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ya maana kama leo tulikuwa tunapiga tu story, but future tutakuwa tuko mahali kwa hoteli tunafanya interview, tuko na kachai na kanyama, ndio hiyo inawezekana.
True. Amen.
Yes.
Sasa Kimbikimbi, finally tukimalizia the whole conversation. Sasa nipe ile resolution yenye saizi iko kwa ground. Saizi ground ukipitia Jacaranda, ukipitia maybe Jeevanjee, ama ukipitia tu kwa circles zako. Wafuasi wa ODM.
Kitu ya kwanza kabla sijaingia kwa ODM, Gachagua. Hii tuchape tu hapa iishe.
Sawa.
Hii tuchape tu iishe bana. Gachagua alitofautiana juzi, aliruka ule gavana wa ni Nyeri ama wapi, alimruka.
Onyeri, Mutahi Kahiga Onyeri.
Yeye ndiye alimwandikia speech tena akamruka. Akienda kwa Wajaluo akasema, mimi kama Gachagua niko na familia yangu, niko na nyumba yangu. Speech ya Mutahi Kahiga ni yake. Unaona? Na bado hajafika kwa matanga ya baba, hayasimama. Bado anazunguka Nyanza na unaona Wajaluo wanampenda sababu Gachagua sio Mkikuyu, ni Mkalenjin. Unaona? Na mama ya Moi Wuod Odongo, mama ya Moi Wuod Odongo alikuwa Mjaluo. Kumaanisha damu ya Gachagua na damu yetu
Inavurutana.
inavurutana. Iko siku hata kama sio 2027, iko siku Gachagua utapata tu amekalia kiti ya uongozi. Ni ukweli.
Unaona ni is he right yenye anasema anataka kwenda Bondo? Unadhani ni the right thing kufanya sahi ama ngoje kutulia kwanza aende hata next year?
Saa hii ndio kuna msiba, akufai kwa ziki, ndio anafaa aende Bondo, afike asimame kwa kaburi. It's possible.
Yeah.
Kama mimi nilienda tena, ninaenda sasa hii, naenda next week, naenda na mbuzi na kondoo, naenda napea mama Ida moja, tunachinja na vijana hapo tunakula. Sababu gani? Aiona baba, sababu yeye ndiye amenipatia hii nini.
Yeah.
So Gachagua alienda Rusinga. Nataka kujua kuna damu ya Wajaluo. Uliona ile crowd ilikuwa hapo. Sahii Kenya hii mwenye anaweza vuruta crowd kubwa, William Ruto, Babu Owino, Gachagua.
Hao watatu.
Kwetu kwa Wajaluo kuna kitu inaitwa spirit. Leadership ya Wajaluo ama kingpin ya Wajaluo ama ya jamii yoyote, hiyo spirit huwa ina choose mtu. Unaona? Spirit ya leadership ya Wakikuyu bado iko kwa Kenyatta. Na haiko kwa Kenyatta ati Kenyatta akisimamisha mtu atapita leo, but iko kwa Kenyatta, mtu mwenye familia ya Kenyatta itasupport atapita. Unaona? The same thing happened to Kalenjin land. Spirit ya leadership ya Kalenjin ilitoka kwa familia ya Moi ikaingia kwa familia ya maskini, familia ya mtu mwenye alikuwa mfanyikazi wa Moi, familia ya mtu mwenye hakuwa anatambulika kwa Mo. Spirit ya Wakalenjin bado iko na Ruto, kwa Ruto sahi. Ruto akimaliza term yake ya leadership, hiyo spirit itatoka, utaona tu familia ingine imeinuka tena. Spirit, na ujue spirit inafuatanga damu ya kingship. Ukiona mtu spirit imechagua, Kenyatta alikuwa anatoka kwa familia ya ufalme. Kibaki alikuwa anatoka kwa familia ya ufalme lineage. Ruto ametoka kwa familia ya Koitalel Arap Samoei. Moi ametoka kwa familia ya Koitalel bado. Unanipata? Haya, tukuje kwa hii spirit ya leadership ya kingpinship ya Wajaluo. Kwanza tukirudi nyuma, Ruto hakuchukua uongozi kwa upole. Ruto alichukua hiyo kitu kwa nguvu. Kingship spirit ilimtangulia mbele, yeye akakuja akachukua uongozi. Unaona? Saa hii mwenye atakuwa kingpin ya Wajaluo bado hajajulikana. Spirit bado iko kwa hewa inayumbayumba. Babu Owino ako na kimiujiza fulani kwa mwili yake. Babu Owino is an Unpredicted. You cannot predict him. Hii spirit mahali inaelekea hauwezi predict. Unaweza dhani imetoka kwa Oginga na huyu Junior huyu mnamuona kulingana na incantation na vitu zenye alifanyiwa juzi. Huyu Junior unaona anatokelezea tu na miujiza zingine mpaka unapata ame retain ile kingship.
Yeah.
Unaona? Na nasema nini? Babu Owino ni kijana. Nataka uangalie background ya Sifuna. Sifuna lineage yake inatoka kwa Wanga. Unaona? Mtu mwenye akona damu ya royalty anakuanga mtu ni maskini, lakini anaongea ni kama ameona mali mingi. Kama mimi kwa mfano, mimi natoka kwa royal family.
Yeah.
In our traditional Luo culture inatoka kwa familia ya Lwanda Magere. Damu yangu, Uhuru Kenyatta sahii akitaka damu yangu nachukuliwa tu nakatwa shingo, anamwagiwa hivi kwa mdomo, alafu shingo inajisona. Unaona? Ukisikia tu Uhuru anataka damu nipelekwe tu hivi, anamwagiwa tu yangu, hata aongezwi kwa tube. Arrrr. Anakunywa anapona. Juu tuko lineage moja ya Lwanda Magere. So spirit ndio ina choose mtu, sio nyinyi watu wanasema si tunataka huyu akue, huyu akue. Spirit ikichoose ni John Mbadi ndio kingpin wetu, tunafuata John Mbadi.
Yeah.
Na spirit ya Wajaluo haijawahi choose mwanamke. Are you getting me right?
Hapo sasa ukianza kusema hivyo sasa utaanza kukanyaga vidole za watu wengine kwa sababu kuna watu wanasema Winnie, kuna watu wanasema Winnie Odinga kuna venye anajiposition.
This is fact. This is fact. Winnie Odinga angekuwa Fidel Odinga, angeingia automatically. You know why I'm talking like this? Sisi spirit yetu hatutatankangi. Winnie unaweza stukia ameoleka Nigeria, ameenda na spirit yetu yote. Are you getting me right? This is fact. Wenye wanani watch wanaona nasema ukweli. And it is fact, my brother. Let us talk. Usinikate ati muda nini nini nini.
Okay, sawa.
Wacha tuongee yenye tutasahau ndio ibaki.
Sawa.
Unaona, Winnie Odinga, she's good. She's very courageous. She is upright.
Yeah.
Anajua kuongea na watu. Unaona? Anajua kukaa na watu pia. Unaona? But spirit of Luo Nation hatuwezi pea dem.
Usema anazolewa Nigeria aende na spirit yote.
Unaweza shukia tu Winnie amekrasia lili wing'ang'anene hata 50 Cent ama Mike Tyson. Winnie ameenda US, ameoleka US. Hii mistake hatuwezi fanya tena. Tulichukua spirit yetu tukapatia Obama. Obama alienda akaongoza US. Wewe Obama alikufanyia nini? Obama amesaidia mtu na nini? Kama mtu mwenye alisaidia baba yake akapata hiyo kitu, Obama hajakuja hata kwa matanga. Spirit haitoki tena.
But alipost kwa Twitter.
Hata sahi sisi kama jamii ya Wajaluo, kama mimi familia ya Mama Kingship, familia ya Kingship, sahi unajua watu wanasema wanapiga Babu Owino sana. Ati Babu Owino hawezi kuwa kingpin ati ameoa Mkikuyu. Mkikuyu ni binadamu ama ni ng'ombe?
Binadamu.
Thank you. Bibi ya Babu, mama yake ndio Mkikuyu, baba yake anaitwa James Otieno. Sasa huyo ni Mkikuyu ama ni Mjaluo?
Kwa kimila Kijaluo huyo anafaa kuwa Mjaluo.
Si ndio hiyo? Kwao ni hapa Migori. Mkikuyu ama Mjaluo? Nataka tunajibiana tafadhali, nisikuwe naongea peke yangu kwa interview.
Mjaluo? Mjaluo.
Thank you Jesus. So wenye wanasema Babu Owino ameoa Mjaluo hawezi kuwa kingpin, au wamelala kwa darasa. Junior Raila, Junior Odinga, bibi yake ni mkabila gani?
Walisema ni Mkikuyu.
Mkikuyu. Na kwa kina Junior ni kwa nani?
Kwa Raila kwa Wajaluo.
Thank you. Kumaanisha Raila mwenyewe kama angekuwa, si alikuwa kingpin, mbona hakufukuza bibi ya Junior? Mbona hakufukuza yule bibi ya Fidel wa kwanza mwenye alizaa mapacha? Sababu kingpin ni kitu yenye inakuja na inaunganisha Wakenya wote. Rrr. Na ukianza kusema ati sasa mimi kama Mjaluo sioi Mkikuyu, Na Wakikuyu wako na wasichana wazuri venye wamebeba hivi. Hao wasichana wataoleka na nani? Ha? Nataka uangalie hii kitu like a Kenyan. Sai Raila alishatuunganisha tukakuwa kitu moja. Sai tuache kutofautiana kwa msingi ya kikabila. Wakati unasema Mjaluo hafai kuoa Kikuyu ndiye akuwe kiongozi, watoto wenye tumezaa huko nje wataenda wapi? Biashara zangu mingi, vitu mingi zenye nafanya, wenye wananisupport wengi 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 ni Wakikuyu na Wakalenjin. Are you getting me right?
Yeah.
Nikisema niende nifanye biashara, kuna biashara zingine za sauna nafanya advertisement, Mkalenjin ndiye amenipea. Kuna biashara za magari nafanya advertisement, Mkikuyu ndiye amenipea. Kuna biashara za maboti za samaki, Wajaluo wamenipea.
Yeah.
Kuna biashara za Mombasa toa, Waswahili wamenipea. Kuna biashara ya kutangaza mambo na uchawi na uganga, Wakamba wamenipea. Unaona? Hata sasa hivi Wakamba wameungana, tunataka kuform WhatsApp group. Ukiona namba ya mganga kwa miti, nitumie hiyo namba na watengenezea WhatsApp group moja kubwa. Wakuwe wakishirikiana, wanafanya research peke yao.
Yeah.
Are you getting me right?
Yeah.
So, kingpin haichaguliwi na nani umeoa. Unaona? Kama tungekuwa tunachagua kingpin na nani ameoa, Orengo James ameoa Mkikuyu. Orengo ako na Mkikuyu. Simba Arati ameoa Mchina. Unaona? Mbona hizo watu waoni? Viongozi wengi wa Jaluo hapo wameoa Wakikuyu. Hata kama hawajaoa wako na side chick wa Kikuyu. Mbona hizi watu waoni? Tunawajua.
Kumaanisha Babu anapigwa tu vita intentionally.
Sasa huyu babu ingine wanasema ati babu ni mweupe. Kwani kukua mweupe ni shida? Ati ukiwa mweupe wewe ni Muhindi. Kwani mtoto wangu ni mweupe pe. Ule ni Muhindi. Ndugu yangu, angalia mtu kama Felix Jalango ni chocolate. Sasa Jalango ni chotra.
Ni Mjaluo.
Angalia Otile Brown. Otile Brown ni mweupe. Sasa Otile Brown ni Muhindi ama ni mzungu? Eh?
So unadhani tu hiyo yote ni vita tu na fitina ya Babu?
Bwana, acha nikwambie bwana. Mimi ukweli tumetoka. Safari imeanza. Meli imeng'oa nanga. Tuko nyuma ya Ruto, ni ukweli. Tuko nyuma ya Mkenya mwenye atatusaidia uchumi ya Kenya irudi yenye mwananchi wa kawaida anataka. Hata kama Ruto ndiye atatusaidia uchumi yetu ikuwe sawa, tutafuata Ruto. Unaona? Kama Gachagua ndiye atakuja atusaidie uchumi ya Kenya, kama ni Babu Owino, are you getting me right?
Yeah.
But what I want you to know, Kenya yenye inakuja saa hii sio ile Kenya ya kitambo. Then ya pili, nataka kitu yenye hujawahi fanya theory ukajua, nataka ujue hivi. Unaona hawa watu wote wenye wamekuwa wakiongoza Kenya, product ya KANU. Are you getting me right? KANU is the longest serving political party in the history of Kenya. Kwa mfano, angalia Oginga Odinga was first vice president of KANU, akakuwa opposition, akaform Ford Kenya, na wenye walikuwa nao wote walitoka ka.
KANU.
Unakuja Kibaki. Kibaki ametoa Moi. Alikuwa nini? Vice president, akakuwa minister for education. Unakumbuka hiyo kitu? Product ya wapi?
KANU.
Raila baba aliingia KANU, akakuwa secretary general wa KANU. Akakuja akajoin Kibaki, wakajoin forces. Product ya wapi?
KANU.
Ruto. KANU imempatia MP mara 5. Product ya wapi?
KANU.
Kibaki. Nani? Uhuru Kenyatta alikuwa flag bearer wa KANU 202.
Yeah, tu.
Product ya wapi?
KANU.
Thank you. So generation inakuja after 2032. Gachagua alikuwa DO huko Marsabit, Kipsoet. Product ya wapi?
KANU pia.
Sasa hao watu product ya KANU wawache kudanganya Wakenya. Mudavadi vice president KANU, Kalonzo vice president KANU. Are you getting me right?
Yeah.
Nataka muangalie hivi vitu. These people are same people, different, wanakuja tu na style na slogan.
Mpya.
Mm.
Unaona? So mtu asikuambie hawa watu wanaenda.
Mm.
Ruto ndiye anaweza kuwa era ya mwisho ya KANU. But after 2032 tunataka watu kama kina Nick Ruto, akina kijana ya Uhuru, akina kijana ya Raila, akina kijana ya Mudavadi, unanipata?
Mm.
Au vijana au wazee waende. Unacheki, unaenda kwa ofisi kutafuta job, unapata mzee amekaa hapo miaka 6, miaka 50. Amezoeka mpaka ameajiri mtu anamfanyanga tu kazi.
Yeye ako tu.
Yeye ako tu analipwa milioni 1.
Mm.
Enda hii Nyayo House hapa, hata sio mbali, ingia Nyayo House, enda tafuta passport.
Mm.
Utapata kama kuna wazee wale ni magwiji, wako tu na ofisi yao hapo Nyayo House, wako tu na ofisi yao. Kahawa, lawyer anaenda anamwambia I want this and this, anaita Otieno. Najua huyo jamaa boss ni Mkikuyu.
Mm.
Otieno ni lawyer Mjaluo.
Mm.
Otieno taokera. Wewe unadhani ameita Mkikuyu, unapata ni Otieno ameishi na huyo mzee miaka mingi, mpaka mzee mwenye hata akienda choo anaenda na Otieno akimsikilia.
Eh.
Akifanya Otieno anampatia pushing. Ndio arelease amwage kwa nini kwa amani. Are you getting me right?
Yeah.
Tunataka government yenye sisi wote tuko included.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kijana unajivunia, mama unajivunia. Unajua ndugu yangu, nataka kukwambia kitu.
Mm.
Tumechoka kubebewa akili Kenya hii.
Mm.
Unaona? Vijana tumechoka kubebewa akili. Na kama hatutafungua macho kwa makini tujue tunataka nini, hakuna siku tutapata nafasi kama hii.
Mm. Mm.
Enda Mama Lucy, enda Kenyatta, enda government offices. Wewe kijana umechapa viatu rangi, utatembea na viatu miaka yote mpaka unafika mahali unaanza kuomba pesa.
Mm.
Unaingia kwa ofisi, unapata mtu ametoa tu relative mwenye ni mjinga nyumbani, mwenye amefika class 8, ameingia River Road, ametengenezewa certificate, amekuwa boss wako. Wewe uko na degree, umesoma bachelor in sijui nini, unaongozwa na mtu wa class 8.
Mm.
Ajua tu umuhimu ya kukaa na binadamu, anasema na roho yake. Sasa unaona si tu kusoma na maana, lakini tunaongoza watu wenye wamesoma.
Wenye wasoma.
Unaona? We want a country you tunasomesha watoto.
Mm.
We want these people to give us space. Meaning, I will not mention anybody, but they know what I'm referring to.
Mm.
You know? We want these people to give us space.
Yeah.
We damu inanyonywa bwana. We hata we sahi. Angalia hii content creation yenye unatengeneza.
Mm.
Unapata kaa inaitwa LSK ama PLSK. PLOK. LSK ama PLK. Hiyo LSK unapata kama kwa mwezi unapewa, unalipwa shilingi 200.
Mm.
Hiyo ni LSK. Registration ni pesa mingi. Umefanya si wakurudishie pesa yako ukuwe independent. Ukuwe kama content creator.
Mm.
Unaona? Ni poa. Kenya inakusanya ushuru mwingi sana. Ushuru yenye Kenya inakusanya, ukiangalia SGR.
Mm.
SGR peke yake inaleta pesa mingi sana Kenya. Ya pili, angalia super highway.
Mm.
Super highway inaleta pesa mingi sana Kenya. Unaona? Aya, angalia ports za Kenya. Pesa yenye inaingia hapa super highway ni 3.2 billion, 3.4 billion
Mm.
per month. Hiyo ni super highway. Sio super highway, hii ni nia expressway.
Expressway.
Unanipata?
Mm.
Ukiingia SGR inaingisha 10 billion per month.
Mm.
Juu train moja ikijaa imebeba watu 5,000. Watu 5,000, weka tu bei ya kawaida, weka bei ya shilingi 1,500 regular.
Mm.
Hebu piga 5,000 Times, wacha nikupigie, niko na simu hapa.
Inakuja almost 70, 750.
750, na hiyo ni trip moja tu imeenda Mombasa.
Yeah.
Haijarudi. Na unajua Mombasa inaendanga mara tatu. Hiyo ni moja. Kuna hizi ndogo ndogo zenye zinachukuanga 50 kutoka town mpaka Makadara, Makadara mpaka sijui wapi Syokimau. Hiyo 50 50 unajua hujahesabu, hiyo ni SGR peke yake. Kuna ile inaendanga Kisumu kwa siku inaenda mara mbili. Unanipata? Hiyo ni SGR. Kama umesema 750 times 3 inakuja milioni ngapi? Wewe umepiga hiyo hesabu vibaya, wacha ni confirm.
Tunakwambia ni ukweli. But hata ukipiga,
Eh? Times star, eh?
but unacheki the thing yenye naget kenye unasema ni even if hatuko correct na facts, kitu yenye iko saizi kama vijana ni tunafaa to make the right decision.
Eh.
Lakini vile tulitoka tukiandamana Gen Z sana sana finance bill ya 2024, tulikuwa tunataka kuandamana na tunasema sisi tuko leaderless na tuko tribeless, tunataka tu system iwork, tunataka vitu ziwork.
There is no way you can demonstrate kama mko leaderless and tribeless.
Lakini kidogo tu kidogo nimalize, but mavijana walitokea, akina Kasmuel walionekana kama ndio the face of hiyo revolution, akina Morara, lakini tuliona along the way ni kama walitishiwa wakaacha.
Lazima mkuwe na leader bwana. Eh.
Kasmuel at least aliingia ODM, ameingia, tunaweza sema at least yako na future, anaweza simama na ODM, lakini Morara amefika place amesema ameacha, amerudi biashara. Unadhani nini Gen Z walipata wrong? Ni hiyo kusema ku leaderless na tribeless, ama ni tu along the way walichoka na wakakuwa distracted na vitu zingine za online?
Unajua Gen Z yenyewe walianza na nia nzuri sana, lakini Kenya ni nchi ya opportunity. Kenya is the land of opportunity. Hata wewe ukianza kukimbia uchi hapa tuone uko na following, hata mimi nabaki tu uchi, tunakimbia na wewe tugawe following. Unaona? Gen Z walianza poa, wakaanza kukuliwa na watu wakina Boniface Mwangi, akina hao Morara Kebaso, walikuja wakadandia hiyo wave ya Gen Z. Juu without nini Gen Z, who is Morara? Without Gen Z, who is Boniface Mwangi? Huyo Boniface. Without that Gen Z movement, Kasamuel angekuwa mwalimu wa primary school ama wa nursery. Unaniona? But walikuja wakadandia Gen Z, wakakuwa watu. So Gen Z wakati walisema si ni tribeless na ni leaderless, hapo ndio hao watu walikuja wakaingilia. Unaona? Wakasema nyinyi tribeless na nyinyi leaderless, na kuna pesa iko kwa table. Government ilioffer pesa nzuri sana. Morara, unajua ameharibu leadership yake ya kukuwa future leader.
Ameharibu, auoni ni kama anaweza simama 2027?
Ah, huyu hawezi kuwa leader. Morara hana leadership ndani yake.
Achana na president, hata amue ende basi MP.
Wachana hata president. Sasa president ana sasa ninakwambia MCA. Sasa president unasema nini?
Mbona?
Morara Kebaso, hata mimi nikisimamishwa na yeye popote, name anywhere, hata Kisii. Mimi ni kimbikimbi.
Mbona ni sababu
Namwambia kuja na mpaka hizo viti anauza aweke hapa, pe watu bure. Saa 2 ameenda home na viti tunakalia.
kwa nini ni sababu ali betray hiyo uprising agency ama mbona?
You know, kukuwa leader, ukuwe mtu selfish, unajipenda. Unaona? What is a, please, can you help me with the definition of a leader? Two definitions of good leader.
Okay, but Kenya ni represent you're the voice of the people.
Not Kenya, not Kenya. What you know about definition of a good leadership?
Kwanza kuna servant, kama ni servant leadership, you must be selfless. Kumaanisha wewe si mchoyo.
Hiyo ni one.
Alafu number two, just resonate well with the people in terms of push the agenda of the common citizen. Ni hivyo. Hizo mbili.
Umeona? Sasa ukiangalia Kasamuel na vitu vyenye umesema, kuna mali anaapia hapo katikati. Ukiangalia mtu kama Morara, na wewe ndio umesema hizo leadership, kuna mali anaapia.
Yeah. As of now aliruka hiyo uprising and aliraise nayo.
Unaona? Unaona sababu watu walikuwa nakufa na Raila ni kwamba Raila alikuwa ni selfless. Unaona? Na ndio maana watu wana support huyu Ruto. Unajua? Watu wengi watashinda wakisema Ruto ni mwizi. Watu wengi Hata wewe maybe kwa akili yako unajua Ruto ni mwizi. But mwizi ni mtu amepatwa na kitu yenye ameiba. Wewe umewahi ona Ruto amepatwa ati ameiba kitu? Nataka tu tuongee tu leo, hatutaki beef na mtu, mafans. Tuna discuss tuone kwa comment.
No,
Ndio nasema sikuweki maneno kwa mdomo. But si watu wanasema Ruto ni mwizi, si ndio hiyo?
Kuna hiyo
Kuna hiyo. Umewahi ona Ruto amesimamishwa kwa bao ati 7.10 billion tumepata kwa akaunti yako illegal? Oscar Sudi, watu wanasema ni mwizi, ni sawa. Amewaibia wapi? Siku gani? Evidence bwana. You know, we are talking things that people want us to talk.
Yeah.
Hatuongei vitu zenye tunataka tuongele. Conversation ya leo ni story, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hiyo ingine utakuja na kitabu na maswali, nitajibu tu. Hii ya leo wacha tuongee juu unani introduce kwa channel yako, si ndio ndugu yangu?
Yeah.
Don't judge a book by its cover. Even don't talk about somebody you don't know. Don't abuse anybody's name. Somebody who is not your friend, you don't know him, you've never met him. Don't abuse him. Kuna unajua viongozi wengi wanakujanga hapa hata kwa hii platform. Unapata mtu amekuja anasema hii serikali inatuibia. Yeye anaibiwa na yeye akona nini? Yeye kuiba anaibiwa.
Yeah.
Evidence gani ameonyesha anaibiwa? Yeye mwenyewe anatembea, anatoka interview anatembea mguu kama mimi kama kunguru mpaka OTC. Ameibiwa nini? Ameibia hewa yenye anapumua. Bwana, mimi nimekataa hii narrative ati government inaibia watu. Then tena hii narrative yenye inasemekana ati kazi haikuna Kenya. Unajua kuna watu watakangi tu kujituma. Kuna mtu amesoma anataka kazi ya ofisi. Anataka soft life. Ati unapata kama nyumbani mlikuwa mnapasua kuni ndio muishi msurvive. Sasa unakuja umepelekwa Nairobi University, ukishatoka hapo unapata unakutana na mtoto wa Jimmy Wanjigi ako hapo. Unakutana na mtoto wa mtu kama Kimbikimbi. Kimbikimbi mwenye amekimbizwa kwa maandamano mpaka kachakachaka tu pesa ako hapo. Na wewe ni mtoto wa mtu wa kukata miwa usago. Unataka life ya mtoto yako itosane na mtoto yangu ama mtoto ya Jimmy Wanjigi? Haiwezekani bwana.
True.
Alafu nasema huyu mtoto wa Jimmy Wanjigi tulienda naye kwa NHIF akaajiriwa direct. Akaniambia atani connect. Sasa sitaki kufanya kazi yenye taharibu mwili yangu, ningoja atani connect. Utangoja mpaka Yesu arudi apate kama unangoja. Hey. Saa hii kitu yenye tunasema ndugu yangu, vijana si ni face ya Kenya na si ni future ya Kenya. Unaona? Na it depend on how we package ourselves. Ili tuongoze Kenya, ili tubadilishe uongozi ya Kenya, kitu ya kwanza lazima tukue na selfless interest. Tusikue tunajipenda. Ya pili, lazima tukue tribeless ili tutoe hii tribalism. Viongozi wetu wanakujanga wanasema yeye sio mkabila. Mwisho mwisho unaona akiongea na watu wake huko nyumbani anasema, ndugu zangu, umeona wale watu wa fulani wananiambia hivi, mimi nimerudi kwenyu kwa nyumbani. Hiyo ni tribalism. Unaona? Hakuna kiongozi mwenye anaweza kuwa kwa uongozi Kenya hii kama hajasapotiwa, backbone itakuwa kwao. Ruto amekanyaga kura ya Rift Valley hivi, ndio maana anaongea. Gachagua amekanyaga kura ya Mount Kenya. Babu Owino hata wakisema yeye sijui ni nani ni nani, amekanyaga Wajaluo hivi kwa mguu. Ukitisha mtu wetu umetisha sisi. Unaona? Sasa watu kama Gachagua wanatamani washikwe. Gachagua anaweza toka na abuse president. Anatamani president amshike atrend. Mimi niliwarn Ruto siku moja, tulikuwa na yeye kwa meeting mahali ya security system. Gachagua kaongea mbaya, sijui akong'amba, anasema sijui Ruto alienda akakuwa kwa meeting ya nini Na Malsababu. Unakumbuka hiyo kitu?
Nakumbuka.
Nilipewa simu na Farouk Kibet. Ati Kimbikimbi. Kimbikimbi umeongea na huyu. Nikapata ni president. Unajua Ruto ni mtu storyteller sana. Nikamwambia mzee hata usibishane na Gachagua. Yeah. Unajua ya hawezi changia direct ati yeah. Juu maybe anadhani unamrekodi. Okay. Akasema tu okay, salale.
Ulikuwa unaongea naye kwa simu?
Yasema salale. So unajua hii salale yake hii. Haya, salale. Hiyo tu amekuacha. Faruka anachukua simu uongei mingi. Sasa Faruka ananiuliza umeambia aje mzee yenye anacheka hivyo? Nasema ati nimemwambia asijibu Gachagua. Unaona? Gachagua alikuwa anataka akikuja kwa airport ashikwe, akuwe detained, watu wa mlima waone wananyanyazwa watu wao, Wakenya na vijana waone huyu Gachagua anasema ukweli, ndio maana ameshikwa.
Watoke kwa street.
Unajua Wakenya apart from being a Kenyan tunakuanga na sympathy mingi sana. So Ruto akawacha kumshika. Unaona?
Yeah.
Akafanya vituko yake yote akaenda. Alikuwa anaenda Bondo kuandika historia. Amepigwa Bondo. Amepigwa Nyanza. Watu wa Nyanza pia tukawaona. Wacheni huyo mzee akuja afanye vitu zake ato.
Atoke.
Gachagua ametoka na hivi. Alikuwa na watu wanamdefend. Furugu itokee, atolewe hapo. Kulikuwa na helicopter ilikuwa inamfuata na umba. Akiwa hapa helicopter inawekwa kwa ile boma. Wanalipa huyo mama 20,000. Akiwa hapa helicopter inawekwa kwa hii boma. Unaona?
Kukinuka ahepe.
Uliona?
Hakuguza.
Alikaribishwa, akaongea venye anaongeanga, akapumzika akaenda. Umeona ameguzwa? Sasa hiyo ndio Kenya yenye tunaleta saa hii. Unaweza enda ukampeni kwa Woria kama ule ananiangalia pale. Woria wataserekea tu. Naweza kampeni kwa Mtaita kama huyo mwingine wataserekea. But all in all we want a Kenya yenye inakuwa governed na Wakenya.
Yeah.
Yes.
Sasa najua story ni mingi lakini hatuwezi ongea hivi vyote bila umeguza Gachagua. Tumalize sasa na opposition as a whole, kwa sababu saizi opposition kuna kina Matiang'i, Natembeya pia nasikia kwa opposition, kuko na kina Martha Karua, watu ni wengi.
Hawa watu wamechoka.
Tukiongelelea opposition, saizi venye sasa Rais Ruto anajipanga na ODM side nyingine, at least haiwezi kupata hiyo vote za Nyanza penye saizi Raila hayuko. Opposition pia mbona hawakani kama hawana plans za kuingia huko pia watafute hizo kura? Ni sababu washajua hii kitu imeenda, ama ni venye maybe wanaongoja watu wamalize kuomboleza?
Hebu enda. Hebu nataka pata Natembeya. Muulize Natembeya, wewe ni opposition leader eh. Agenda yako ni nani? Ni gani? Ruto must go. Slogan moja, enda ulize Gachagua. Agenda yako ni gani? Ruto must go. Tafuta mtu kama Wajackoyah. Agenda yako ni gani? Ruto must go. Go where and why and how? Sahi unajua opposition inaweza kuwa na nguvu. But lazima wajistrategize as an opposition. Wakuwe na sauti moja. Unaona? Sahi hapa Kenya mtu mwenye anaweza sumbua Ruto kama angekuwa na nia ya ku go ahead ni Jimmy Wanjigi na huyu daktari Ekuru Aukot. Watu wangapi?
Sio hata kina Riggy G.
Ah, wachana nao. Hao ni the empty vessel, make a lot of noise. Ekuru Aukot akipata tu backup mzuri, huyu jamaa anapeleka Ruto nyumbani. Rift Valley unajua ni Turkana wa Kalenjin wanagawa katikati. Unaona? Nyanza wanagawa katikati. Mombasa na Central wanagawa katikati. Ekuru Aukot huyu unaona hapa na Jimmy Wanjigi, watu wawili wanaweza kupeleka Ruto nyumbani. Unanipata? Lakini akina Gachagua anatembea nani? Na tena kitu yenye inaweza sumbua Ruto, opposition ikisimamisha Babu Owino as a presidential candidate.
Ati?
Opposition ikisimamisha Babu Owino as a presidential candidate.
2032 ama hii 2027?
Hata hii 2027 hii chama ya Babu itaemerge kukuwa namba ngapi? Na hata sahii Babu akisema ana launch party yake leo, ODM itabaki empty. Unanipata? UDA pia itabaki empty. Wamunyoro pia atakuwa na watu. Nakwambia real. Put it down right now. Babu already amesha register party. I want you to know that. Already Babu ameregister party. Anangoja ODM ifanye ngwe launching.
Atoke na kijiji.
ODM ifanye tu ngwe. Wallahi aibu yenye tabaki hapa. Hey.
So ndio kusema Babu si ati ako na support kwa Jaluo peke yake, hadi across.
Babu anapendwa kila mahali. Na sisi hatuwezi penda kiongozi ati juu hajaoa Mjaluo. Tunapenda tu kiongozi, tunapenda tu kiongozi. Si lazima uoe kabila yenyu. Kama kabila yenyu wanakudharau, si unaoa kabila ingine? Si lazima uoe kwenyu. But najua huko mwisho mwisho atakuja kuoa Mjaluo. Najua Wajaluo tunaendanga, tunainka, tunaoa Mjaluo.
But umenishangaza ukisema Babu akiweza simama na kuwe ndio flag bearer opposition.
Wallahi, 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 wallahi. Wewe kuna vitu nimesema mingi haujaelewa nimesema nini, lakini ukirudi nyuma kwa conversation huko nyuma utajua chenye nilimaanisha huko nyuma.
Na unajua ni conversation yenye hata I'm sure wenye na watch, this is a very different conversation apart from zenye tunakuanga, because mostly tukikaa hapa na watu tunakaa na political analyst, so wako guided na wanaamini historia ya politics, wanaamini hesabu ya politics, wanaamini hesabu ya kura.
Oh,
But wewe venye nimekaa nawe hapa na get ni sauti ya mtoto wa the normal Kenyan, the everyday Kenyan.
nakura.
Ndio kwa maana nimesema hii ni sauti ya ground.
Lakini usiseme ati nasikiza ground. Sijasikiza ground. Nimefunga masikio. Yeah. So Babu atatoka ODM, watatoka na Sifuna. Watatoka ODM, watatoka na Caleb Amisi. Wanaweza toka ODM, kuna viongozi wamenyamaza tu. Kuna watu wameweka matako tu hivi kando hivi. Kuna watu wamewahi simama na ODM wakanyang'anywa tiketi ikipeanwa kwa wengine. Kuna watu wamefanyiwa madharau ODM na wako na pesa na wanatamani kama yenye imekuwa formed chini ya msingi ya jamii yao. Ni wengi bwana. Kuna watu hata wanatamani downfall ya ODM sahi. Wanatamani sana ODM iishe. Mwenye alikuwa ameshikilia ODM, mwenye alikuwa amefanya ODM imesoma mpaka sasa ni baba. Komanda ameenda. Hawa watu unaona hawa washikane na William Ruto, mwenye atafufua ODM ni Ruto. Wasidhani ati wakiwacha Ruto ati watakuwa safe. Inaanza na nani? Wacha nikuhesabie watu wenye wanaweza enda nyumbani hata kama wajui. Inaanza na James Orengo home, akitoka akiwacha Ruto. Governor wa Mombasa amewacha Ruto home. Sakaja akiwacha Ruto home. Woman rep huyu Esther Passaris akiwacha Ruto home. Aya, nani tena? Governor wa Homa Bay anaitwa Gladys Wanga akiwacha Ruto.
Hadi Wanga ako na support kwa ground.
Wewe unaishi wapi?
Okay, sikupingi.
Unajua kuna watu wa Homa Bay, mimi nasikia watu wa Homa Bay, mimi ni rafiki ya Wanga sana wa karibu.
Yeah.
Simpigi, lakini afanye hesabu, kuna kitu inaitwa aftermath. After kifo ya baba saa hii, wale watu wenye walikuwa wamezoea kusema pesa tunapelekea baba, pesa wapeleke kwa ground. Bwana, watu wengi wanaenda home. Bro, gota. After election tutakutana hapa tena siku moja. But before election pia utaanza kuona some changes of these politicians. They have no, hawana cover.
Sababu ya pressure hiyo, pressure ya siasa.
Then ya mwisho nikimaliza, ndugu yangu, please, as a nation, as a government, please, I'm urging you people to pray for our President William Ruto. Yeah.
Wewe president, just be careful, trust nobody. Hata kivuli yako usiamini sahi, watu wanakuweka kwa mtego mingi, lakini be careful, just be careful, be careful. Juu baba ndio ametuacha na wewe. Wewe ukiisha tumeisha, tunazuuswa Uganda. Thank you very much.
Kimbikimbi, shukran sana. I think this is one of the most interesting interviews nishaifanya kwa hii channel yetu since tuifungue. Na nashukuru sana at least for your genuine reviews, for your organic comments. Na nashukuru sana. Tukikutana next time, nimekuambia usituambie mara PA, mara assistant, mara story mingi.
Nitakuja bro. Nitakuja. Nitakuja bro, nitakuja.
Tutashukuru sana.
Asante.
Sasa shukran sana. And also for the people who have been watching and they wamezoea a certain type of interview yenye tunafanyanga kwa hii channel. Today we have decided to go a different way kidogo. And at least I'm sure you've learned a thing or two. Na wenyewe tunasema kwa hii channel, maybe Kimbikimbi amesema one thing or two things or three things zenye wewe ukubaliani nayo. Hapa chini kwa comment section you have the chance at least tuambie hapa chini your comment also or your opinion on a thing or two yenye Kimbikimbi amesema hapa na maybe hoja kubaliana nayo. Anyway, I've been your host OCHINO, the only Kenyan who's a man, a boy and also a friend. Till next time, keep it locked.